Yes bana, mambo vipi? I hope uko poa. Karibu sana kwenye channel hii. It's me Teacher Sharaki kama kawaida. Na leo tumekutana tena katika video hii, na unaoona hapa ni mfumo wa Employee Self Service aka ESS Utumishi. Na lengo la video ya leo nataka kukuelekeza namna ambavyo unaweza kubadilisha na kuweka password katika mfumo wa utumishi, password ambayo wewe utaweza kuikumbuka kwa rahisi. Ikumbukwe tu kwamba wengi wetu tumetengenezewa mfumo huu na utumishi, yani yule tunayemwita HRO wa utumishi kupitia kwa wale watu wao kupitia afisa taaluma. Kwa hiyo wengi tulivyotengenezewa mfumo tukatumiwa tu username pamoja na password. Sasa huenda ukawa miongoni mwa wale watu ambao unataka kubadilisha password na kuweka password ambayo kwako wewe itakuwa rahisi. Hivyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii ni kuelekeze namna ya kufanya ili kutengeneza password ambayo wewe utaweza kuikumbuka kwa urahisi. Cha kufanya, tumia walau dakika moja. Usisahau kugusa hapo chini kuna alama ya kusubscribe. Gusa alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video hizi kila wakati, lakini pia kunipa moyo na nguvu wa kuendelea kufanya video nyingi kama hizi, kukufundisha ama kukuelimisha namna tunavyoweza kufanya kazi kupitia mifumo hii. Sasa tayari umeshaingia katika website ya ESS Utumishi kwa kusearch. Ukiingia Google andika essutumishi.go.tz. Baada ya hapo utaletewa option ya kulogin. Utatumia hiyo hiyo username ambayo umepewa pamoja na password uliotengenezewa ili uweze kulogin ndani ya mfumo huu. So baada ya kuwa umeingiza username pamoja na password, itakupeleka moja kwa moja kwenye website hiyo, na itakuwa na maelezo mengi kama unavyoona hapo juu, na kutakuwepo na maelekezo ya hatua kwa hatua namna ya kuidhinisha maombi ya uhamisho na vitu vinginevyo yamewekwa hapo. Sasa wewe utascroll mpaka chini kabisa, chini kabisa utaona kuna vitu vingi vimejiarrange ikiwemo PEPMIS, transfer, e-loan, my profile, salary slip na kadhalika. Hayo yote sio malengo ya video hii. Baadaye itakuja kukuelekeza namna ya kujaza task na subtask kwenye PEPMIS, namna ya kujaza vitu vinginevyo katika PEPMIS mpaka kuhakikisha kila mmoja mfumo huu anauelewa vizuri. Lakini kwa video hii nataka nikuelekeze kama nilivyosema awali namna gani waweza kuona ama kubadilisha password yako ili uweze kupata password ambayo itakuwa rahisi wewe kuikumbuka. Sasa ukishafika hapa gusa kwenye sehemu iliyowekwa alama ya kichwa cha mtu huku juu. Huku juu utaona kuna alama ya kichwa cha mtu, wewe unapaswa kugusa hapo ili uweze kuingia ndani ya hiyo sehemu ya kubadilisha. Kwa hiyo ukigusa hapo moja kwa moja itakuletea option kama tano hivi. Option ya kwanza itakuwa na jina lako, option ya pili itakuwa na setting, option ya tatu itakuwa na profile yako, lakini option ya nne itakuwa na change password, option ya tano itakuwa na log out. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha password utagusa sehemu iliyoandikwa change password. Ukishagusa hapo itakuletea vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza utaombwa uingize old password, yani password yako ya zamani. Hii ni hiyo ambayo umepewa na aliyekutengenezea hiyo, aliyekusajilia katika huo mfumo. Ukishagusa hapo kwenye old password utajaza password yako ya zamani ambayo huwa unatumia. Kisha baada ya hapo utakuja kwenye new password, utajaza password yako mpya ambayo unataka iwepo. Alafu hatua ya mwisho kabisa utamalizia na kuconfirm password yako mpya ambayo unataka kutumia. Kwa hiyo ukishamaliza vipengele vyote hivyo utaklik chini palipoandikwa change password na password yako itakuwa imebadilika. Kwa hiyo password utakayoingiza itakuwa inakuwekea maneno hapo chini kwamba ukiingiza password ambayo ni sahihi itakwambia hii password ni sahihi, ukiingiza password ambayo sio sahihi itakwambia hiyo password haipo sahihi. Password inapaswa kuwa na tarakimu 8 zisizopungua 8. Tarakimu hizo zichanganywe capital letter, yani herufi kubwa, na small letter.
Namba, mara nyingine uweke na alama. Unaweza kutumia alama ya reli au alama ya at Yahoo, alama yoyote ile utakaopenda wewe, lakini iwe na hizo special character. Yaani narudia tena, iwe na herufi kubwa moja au kuendelea, iwe na mchanganyiko wa herufi ndogo pia, iwe na namba yeyote, alafu iwe na special character ambazo ndo hizo tabia. Kwa ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeweza kubadilisha password yako, na hiyo password mpya utaweza kwenda kuitumia kulogin katika huo mfumo wako. This is how we can do. Kwa hiyo mimi sijakuwa na haja ya kubadilisha hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo tayari vinaeleweka. Asante, karibu tena kwenye video nyingine.